Hii haiwezi. Unaomba Mungu arudi huyo mchumba wako.
Ndiyo,
Kwa nini unataka kwamba Mungu amrudishe mtu ambaye hata upendo haupo sana?
kwa sababu tayari nina ujauzito wake.
Kwa sababu tayari una ujauzito wake.
Ndiyo.
Unaolewa kwa sababu ya ujauzito?
Hapana. Hapana.
Kwa sababu sikiliza, Official Maris, unaniruhusu niongee chochote tu ninachojisikia kuongea?
Ndiyo.
Okay. Hata kabla mchumba wako hajaondoka,
Impartation of power,
sawa?
Ndiyo.
wisdom to interpret dreams and visions and colors and situations.
Kuna kipindi ulikuwa ni kama unaulazimisha ule uchumba, unahitaji maombi mengi.
I Pastor Java
Yaani anakuwa kama anataka, kama hataki, kama anataka, kama hataki, lakini ukawa unaenda naye kwa sababu wewe ulikuwa unampenda.
prophetic. Impartation of Giant interpret dreams and visions.
Ndiyo.
Sasa hauoni kwamba ukija ukaishi na mtu wa design hiyo itakuletea changamoto, kwa sababu itakuwa wewe ni mtu wa maombi masaa yote?
Naomba Mungu ambadilishe,
Haya bana. Chochote kinawezekana kwa Mungu. Wewe kiu yako ni kwamba huyo abadilishwe.
abadilishe tabia, maana tulikuwa tunapendana sana ila.
Manake kibali chako kiliondoka, ndio maana watu wakaanza kukuchukia. Mchumba wako akakuchukia, ukachukiwa pia, hata marafiki wakaanza kuonesha chuki. Nitakapoomba sasa hivi utasikia nguvu za Mungu zinakugusa. Utasikia kama mwili unatetemeka. Alafu utasikia nguvu za Mungu zikigusa namna hiyo, unarejeshewa kibali kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, I release fire.
Ma?
I release the anointing. I release fire in the mighty name of Jesus. Kibali cha Roho Mtakatifu. Kibali kwa jina la Yesu. If I be a prophet, kama mimi ni nabii wa Bwana, kwa jina la Yesu, mchumba wako huyu arejee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta mahusiano ya nje, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninayafuta mahusiano ya nje kwa damu ya Yesu. Mungu akutendee muujiza, Mungu akuinue, Mungu akufanyie wepesi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, ngoja niombee na afya yako pia. Unakuwa sikia shida ya kifua.
Jina la Yesu. Haya, ninatamka ufunguliwe kwa humo ndani, ninaondoa shida na vita ya aina yoyote.
Pesa katabakatus. Nijibu haraka haraka, niko muda wangu hautoshi.
Hapana, hapana.
Okay. Weka mkono tumboni.
Tamka kuanzia sasa hivi mwili wako kae sawa katika jina la Yesu.
Tayari.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Isisimame tena ndani yako.
Baba, ninatamka mtumishi wako akajifungue salama.
Funguliwe mwili mzima kwa jina la Yesu.
Ninatubu kwa ajili yake, neema ya Mungu ikawe juu yake. Na namwamuru kula aliko mume wako huyo aanze kukuhudumia kwa mamlaka ya jina lenye weza la Yesu.
Naweka moto, moto humo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na hiyo vita iwe uponyaji katika jina la Yesu, amen.
Asante Yesu kwa sababu umemtendea muujiza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hebu ayaangalia tena.
Prophet Joyo Mlihano, kama unanisikiliza, nataka niombe tu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akuinue kiuchumi, Mungu akuinue katika nchi ya Kongo kwa mamlaka ya jina lenye weza la Yesu.
Maana yake Mungu anamgusa kwa jina la nabii amesema.
Alafu Prophet Joyo Mlihano, ninaona safari ya kuelekea Beni.
Hapo
Beni. Ninaona safari ya huduma ya kuelekea Beni hivi karibuni.
Natuma message WhatsApp.
Nafikiri itakuwa mwezi huu. Mwaka huu. Mwezi wa 8. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akutendee muujiza, Mungu akufanyie neema, na ninamwombea mke wako. Nguvu za Mungu zikamguse, akapone kwa mamlaka jina lenye weza la Yesu. Hekaso katabala. Pelano zaika santa raba kosarida haze. Prophet Joyo Mlihano, bado unaniangalia? Kama bado unaniangalia, comment hapo. Halafu tunaendelea. Aha. Official Malis.
Ndiyo, naomba mtumishi niombee anitafute arejeshe mawasiliano.
Nimesha kuombea kibali. Ataanza kukupigia simu. Msamehe wala usimkumbushe tena mambo yaliyopita.
Amina mtumishi.
Atakutafuta kwa sababu baada ya maombi haya kutakuwa hakuna kulala na hamna amani juu yake huko. Na ninayasambaratisha mahusiano ya nje alionayo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Prophet Joyo Mlihano, ninaona mtu anaitwa Emmanuel. Emmanuel, una mahusiano na mtu ni kama mtumishi wa Mungu huyu. Anaitwa Emmanuel. Ninazungumza na Prophet Joyo Mlihano wa Kongo. Alafu nakurudia Official Malis. Kwa jina la Yesu, nasikia jina Neema. Unamfahamu Neema? Neema, una mahusiano na mtu anaitwa Neema. Wakati bado anajiandaa kujibu huku. Prophet Joyo Mlihano, ninaona mtu anaitwa Emmanuel. My God. Pelazo kosha kata mako sakate. Pelazo koshia kasata. Nijibu.
Mimi mtumishi.
Naomba niombe baba.
Ne
Tulisha.
hapa juu.
Mtumishi unaongea na mimi?
Yaani naongea na nyote wawili. Wewe nimekuuliza habari ya Neema, huyu nimemuuliza kwa habari ya Emmanuel, anasema ndio prophet. Ninaona Prophet Joyo Mlihano, wewe ulioko Kongo, kuna kipindi mlikuwa kama huduma fulani hivi. Naona ni kama mtumishi wa Mungu huyu mtu Emmanuel.
Neema simfahamu,
My God. Pelazo kushakata manta raba ya kupastelidai.
ila nina dadangu anaitwa Neema.
Haumfahamu na una dada yako anaitwa Neema.
Yes.
Hongera sana.
Ndiyo.
Tamfahamu na dada yake anaitwa.
Wengi wanakuwa wanasema ukimuuliza maana yake anahisi kwamba labda mtu wa pembeni.
Yaani anaitwa yani kwa kikabila anaitwa yani kwa Kiswahili jina lake ukilitafsiri ndo anaitwa Neema, ila Jina lake anaitwa kikabila, sio Neema, lakini kwa Kiswahili ni Neema.
Tafasiri yake ni neema.
Impartation of power. Wisdom to interpret dreams and
Wamepiga ndo.
Mpokee huyo.
visions and colors and situations of
Yaani naweza nikatabiria watu 6 kwa wakati mmoja. Aha, kuna mmoja hapa anasema yeye anakuwa anakosa nafasi kila siku. Leo hautakosa nafasi. Leo tumekuja kutabiri tu, atufundishi. Prophet Joyom Lihano, una connection na mtu anaitwa Emmanuel.
Ndiyo baba, nasikia.
Okay. Ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna kipindi mlikuwa mnafanya naye huduma.
Ndiyo baba.
Okay. Na kwa sasa mfanyi naye huduma.
Kwa sasa hapana.
Yes. My God, my God. Macho yangu yamefunguka yanaona nchini Kongo sasa.
Jesus.
Lapaya gozaka tamanda raba yako pradeza kota manta raba yako pridai.
Prophesy.
Aha, kuna kipindi mlikuwa Prophet Joyom Lihano mlikuwa mnafanya huduma na Emmanuel, lakini Emmanuel sioni huduma ya kinabii juu yake. Ninaona kama mambo ya kufundisha fundisha vile,
Ndiyo, ndiyo.
hana neema ya kinabii ndani yake. Bwana ananiambia nikuombee wewe, nimwombee na Emmanuel, kwa sababu na yeye pia anapita kwenye changamoto ya huduma kula aliko. Kwa jina la Yesu, yeye Mungu amemuita, lakini sasa haelewi afanye nini. Namwona anafanya shughuli zake, mara anaingia kwenye huduma, mara anafanya kazi shughuli zake, mara anaingia kwenye huduma, mara anafanya shughuli zake. Kwa hiyo ni kama mtu ajawa stable na masuala ya huduma. Bwana ananiambia nitamke neno juu yake.
Amen.
Amen.
Utamwambia, ukimpata utamwambia. Kuna nabii yeye huwa anapenda kutamka tu. Alitamka kwamba mwaka 2025 Emmanuel, Mungu anamfungulia mlango wa kwenda nje ya nchi. Paladoza katamaka rada gazoka tabaladusha. Ninaona mlango wa Canada. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu akuponye wewe, amponye na mke wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Mungu awape neema kwenye huduma yenu. Na ninakupa na kipawa cha kutabiri. Kama Mungu anavyonitumia kuona matatizo ya watu, wewe ukaone mara tatu zaidi yake kwa jina la Yesu. I give you in the mighty name of Jesus. Ninakupa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Peter, unaniangalia kwenye Facebook.
Mtu.
Mungu akutie nguvu Peter. Tunarudi kwa Official Malis. Mungu akubariki sana.
Mtumishi, nakusikia.
Haya. Wewe umesema, nimekuuliza unamfahamu Neema, ukasema tafasiri ya jina lake ni Neema. Mimi nimeona Neema, Neema maana yake ni okay.
Amen.
Sasa wakati nasikia kukuombea wewe, nikaambiwa kwamba muombee na Neema. Kwa sababu hawa kwenye familia yao, nikaanza kuambiwa hawa kwenye familia yao huwa wana migogoro ya mahusiano. Wana migogoro ya mahusiano, ni vitu ambavyo huwa vinakaa kwenye familia, wanakuwa na migogoro ya mahusiano. Bwana akaniambia tamka neno kwa ajili ya Neema. Na mimi niko mahali hapa sasa hivi ninatamka neno, nitatamka neno kwa ajili yako, afu nitatamka neno kwa ajili ya Neema. Wengine ameandika I connect. My God, Mungu akuinue, Mungu akutendee muujiza. Wewe uliye connect.
Gani mwepesi kwa connect.
Ngoja tukupandisha na kukupandisha. My God, my God. Hao wanao connect na wapenda. Kwa mamlaka ya jina lenye uwezo la Yesu. Official Malis, ninakuombea Mungu akupe kazi yako ya kufanya. Kwa mamlaka ya jina lenye uwezo la Yesu, upate uchumi wa kwako. Nguvu za Mungu zikuguse, upate uchumi kwa mamlaka ya jina lenye uwezo la Yesu. Na huyo mme atarudi kwa mamlaka ya jina lenye uwezo la Yesu. La paza katela doza kita baladesha. Pita, kwa sababu umenifuata online, ninafuta kesi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. I speak as a prophet. Na ninalitamka hili mbele ya watu wananiangalia. Ninaifuta hiyo kesi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Itafutika just like that. Peter, naifuta hiyo kesi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kesi ya ardhi naifuta. Just like that, Peter, nimeifuta hiyo kesi. Peladoza kata makarada gadoste lipla hada.
Amen.
Official Malis, Mungu akubariki, uachie na wengine, maana hapa kila mmoja anapata bites. Na umwambie Neema, ambaye tafasiri ya jina lake ni Neema. Mme yuko wapi? Neema ameolewa?
Hajaolewa.
Kajiuliza, alikuwa anamtafuta mme.
Prophesy.
Mme. Hawa wana shida kwenye mahusiano. Wewe unapofunguliwa na Neema anafunguliwa. Ukienda kumuuliza Neema, atakwambia huwa anasikia maumivu kwenye mkono wake wa kulia huu, sehemu hizi kwa ndani. Na wewe huwa unasikia sio maumivu makali sana kwa ndani. Na mama alikuwa anasikia kwa ndani na hawasemi. Mimi nasema kwa jina la Yesu. Luke, Peter, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Peter, wewe piga namba ya 90 sasa. Piga namba ya 90 tunayo hapa.
Bwana anayo Joshua.
Yuko wapi?
Joshua ametoka na offline. Ametoka na offline.
Sakata balagatosh. Aha. Official Malish, Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Pasco na Nei Jimmy Palazokataba.
Iki.
Eh? Amen. Baba mkwe wangu anapiga. Kuna tatizo gani? Mami? Mama. Baba anapiga hapa.
Baba anapiga kwako. Sasa tunafanyaje? Mama, baba.
Baba.
Sasa tena Peter amepiga huku.
Nani? Lete simu hiyo, lete simu. Nei.
Halo baba.
Aha. Sasa nitakuwa naongea na nyinyi wawili. Huku namtabiria Nei, alafu manake Nei, unamfahamu mtu anaitwa Rehema? Alafu tunarudi kwako Peter. Peter, ninaona Mungu wangu mimi ananiambia nitamke neno la kufuta kesi kwenye maisha yako.
Amina baba.
Kwa mamlaka Mungu aliyonipa. Sasa naifuta hii kesi kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka Mungu aliyonipa, kesi hii naifuta kwa jina la Yesu Kristo. It cancelled in the mighty name of Jesus. Uko nyumbani?
Sijafika bado nyumbani, niko
Haujafika bado nyumbani. Alafu
ndio.
umekuwa ukitufuatilia kwa muda mrefu, nilikuona umekuja huku, lakini nikaona promotion kwa sababu nikaziona nguo zake na mavazi yanamaanisha anointing. Nikaona promotion, nilikuona umekuja ukiwa na mke wako, ukaja mpaka Dar es Salaam kuja kututembelea. Ukafika, ulikuwa una ushuhuda. My God. Bwana ananiambia hivi, nikutamkie ili Mungu akutengenezee ushuhuda wa kazi nzuri.
Amina, amina, amina baba, napokea.
Ulikuwa na ushuhuda. Alafu kama Mungu aishivyo, kwa nafasi ambayo ulikuwa umeipoteza kwenye siasa, ninakurudishia kwa mamlaka jina la Yesu. Mwingine anaweza kuwa anasema hivi hivi, nabii ana mamlaka gani ya kurudisha? Nani huyu nani?
Elisha.
Elia akasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu, sio la Bwana, kwa neno langu. Halafu akamwambia Elisha, omba lolote utakalo nikufanyie kabla sijaondolewa kwako. Sasa hebu omba, niambie jambo gani unalotaka Mungu wangu akufanyie.
Ninaomba connection za kisiasa.
Connection za kisiasa. It is done in the mighty name of Jesus. Na kuweka
Prophesy my father.
Hello.
wewe kwenye simu yako una namba za mawaziri.
Nazo.
Alafu unakuwa ukijaribu namna ya kuwasiliana nao inashindikana. Kwa sababu naona kwenye simu na namba za mawaziri.
Ndio ninazo. Nazo kama za mwaziri wa
1 2 1 2, kuna namba ya tatu ni kama ilitoka ikarudi tena.
tatu watatu wa nne.
My God. Una namba za mawaziri alafu unakuwa ukijaribu kutafuta connection inashindikana.
Naam, ni Kweli baba, na pia na namba zingine za wabunge na kuona zenyewe, kuna mfano, kuna mbunge mmoja mara nyingi huwa na chat naye, lakini pia hata juzi alivyokuja huku waziri mkuu, kuna picha moja nimeposti WhatsApp, nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu ule mpya.
Sasa achana na wabunge.
Lakini pia ninachokiomba Mungu anisaidie, nipe connection kwa hizo nafasi. Nimejaribu kutuma CV yangu kwenye chama niweze kupata nafasi, kwa
Nilishamuona kwa waziri.
Sasa sikiliza.
bado niko nasubiria subiria kama anaweza kupata, ila kikubwa nachokiomba Mungu anipe nafasi.
Ninaona namba za mawaziri wawili, zilikuwa tatu, nikaona namba moja inakuwa inatoka kwenye simu baadaye unairudisha tena. Naona namba za mawaziri wawili ambao ziko serious.
Sawa baba, amina.
Sasa mimi kama nabii ninatamka sasa upate connect, maana huwezi kuwa na namba za watu halafu hauwasiliani nao.
Ndio.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakupa connection. My God, kosa kato shakata meribrahada, na itaenda kinyume na protocol. Eya paradisa pelibla hanta na Michael Santa Rabaya peliko zanta raba kazika tabaladesha.
Oh,
Itaenda kinyume na protocol za kisiasa na kinyume na protocol. Mungu akupe jina kule unakokwenda ukapasi. My God, my God.
Amina, amina.
Na ninakuombea kibali kwa wakubwa kwa mamlaka jina la Yesu. Ukaketi pamoja na wafalme. In the mighty name of Jesus. Sasa wewe nikwambie kitu.
Naam. Hello.
Najisikia nikwambie.
Ndio baba. Hello baba, nakatakata.
Huyu anitafutie 5,000 tu ninywe soda mimi.
Hello.
mimi nimesikia sasa. Mimi nimeambiwa hivi.
Hello.
Nimeambiwa hivi.
Nitafutie 5,000 hapo mimi ninywe soda. Alafu connection hii inakuja mwezi huu.
Nimeambiwa hivi.
Amina baba.
It will be as I said.
Najitahidi kesho naituma.
Na jambo hili halitaanguka chini kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen. Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Amen. Mungu akubariki. Na umeona 5,000?
Amina.
Nilisikia kumuuliza hivi.
Amina baba, napokea.
Ulishawahi kutoa sadaka gani kubwa?
Nashukuru sana baba.
Abisikie 5,000.
Okay.
Ninywe soda ni fly nimbariki.
Amen.
Kesho nakitumia baba, kesho.
Mungu akubariki.
Amina, asante sana baba.
Ukishafika nyumbani kafanya kitu kimoja.
Ndio.
Mlinunua nani? Baby shower ya mtoto.
Tulinunua.
Sawa. Nikija Mwanza, sawa, muhakikishe tunaonana, tengeneza mazingira tuonane. Navokuja Mwanza, nataka nizungumuze kwa habari ya mtoto kwa sababu ni hivi karibuni Mungu anawapa mtoto. Mungu awabariki.
Amina, amina, napokea baba.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya. Nei. Shatoka.
Huyu hapa chini.
Unaendeleaje Nei? Unaona?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri mtumishi.
Okay. Mbona watu wengi wanaokuja mazingira haya wanakuwa na changamoto za mahusiano?
Asilimia kubwa. Asilimia kubwa ni
Manake Bwana anataka tuwaombee hawa watu mambo yao yakae sawa. Wewe Nei, umeolewa?
Ndiyo mtumishi.
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Asilimia kubwa ya hawa watu wana changamoto ya mahusiano.
mahusiano.
Mahusiano uchumi, mahusiano uchumi, mahusiano uchumi, yani hivi vitu viwili.
Kama ameolewa, changamoto ya ndoa.
Bwana, unamfahamu mtu anaitwa Rehema? Una connection na mtu anaitwa Rehema? Pelazo katabala deselita Rehema.
Rehema.
Rehema bure na neema.
Rehema.
La msamaha nalo pewa.
Ndiyo.
Yuko wapi sasa hivi Rehema? Pelazo kotabala desalita shaketa manta.
Nafahamu Rehema. Rehema wawili. Kuna mmoja nilikuwa nafanya naye kazi na mmoja ni mamangu mkubwa.
Pelatosa. Ni ndugu Pelaso kota maraga destelisa.
Na kwa hiyo ndugu ndo mama yake mkubwa.
Mwingine anasema umesubiria nini? Sasa nipo njoni kuoe. Wewe Tuko serious.
Huyu sana kwa nini?
Check your comment. Nasubiria nini sasa? Nipo njoni kuoe.
Huyu hayupo serious.
Huyu mara nyingine haiko serious.
Mto tumute.
Mute huyo mtu.
Mtumishi.
Naam. Rehema ndugu yako. Naona Rehema lakini ni ndugu, sio rafiki.
Ne?
Rehema ni ndugu yako, sio rafiki.
Eh.
Ni nani?
Tulikuwa tunaishi pamoja. Ni mtu ni anamuita mamangu mkubwa shangazi.
Ameolewa.
Eh, ameolewa.
Naona migogoro ya ndoa. Sasa wakati nakuombea wewe, Bwana akawa ananiambia kwamba mkumbuke pia Rehema, kwa sababu unaniambia ameolewa, lakini mi naona migogoro ya ndoa, kuna changamoto.
Ndiyo.
Nitatamka neema ya Mungu itembelee familia yenu ili kuwe na amani kwenye mahusiano.
Eh,
Lakini Nei, mimi nakuona pia ulikuwa na uchumba hivi karibuni.
ndiyo.
Sasa umekuwaje huu uchumba?
Nilikuwa na mchumba kanizalisha akaniacha.
Kakuzalisha kakuacha. Tumfanyeje? Tumpige moto wa Yesu?
Amenitelekezea mtoto sasa kumtunza.
Au tumuombee arudi? Lakini huyu mtu anadharau pia.
Amtunze mwana
Anadharau.
kama ni mipango ya Mungu arudi, na nachomwomba amtunze mwanaye.
Okay. Si nitoe ushauri kwa mabinti.
Zungumza tu bwana.
Nataka nizungumze kama ushauri wa dakika moja kwa mabinti.
Sawa.
Mabinti wote wanaonisikiliza, msijirahisishe sana kama mwanaume hajakuoa. Kujirahisisha sana ukaishi naye kama mume na mke. Wanaume wengi akisha kufanikisha kila anachokitafuta anakuona wa kazi gani. Lakini pia ikitokea amekuacha na ukataka uwe naye, kwa Mungu yote yanawezekana. Tunaweza tukapeleka gharika la ajabu, upepo wa kisulisuli, hawezi kupata amani. Kwa sababu Biblia inasema hapana amani kwa wabaya. Huwezi kutelekeza mtu alafu ukapata amani. Never. Sasa wewe Nei, wewe uko njia panda. Ngoja nikwambie sasa, kwa sababu sasa hivi niko ndani na yasoma mawazo yako. Wewe mawazo yako sio habari ya mtoto tu. Huyu kijana unampenda na unatamani ikiwezekana mungeweza kuishi. Ila ulikuwa unaangalia sasa hata tu, yani huko njia panda hauelewi kwamba kama ikiwezekana akirudi mnaishi. Unampenda umo, nimeingia kwenye mawazo yako sasa. Taladusa katabaladusa. Sasa kama unampenda mam, niambie,
Ndiyo.
tunamrudisha sasa, si ndio?
Sawa.
Mtandao sijui.
Mtandao unakwama.
Alafu hao wengi hao wa mama, kuna maombi hapo mama anayo ya watu ya mabinti kwa ajili ya ndoa. Mama wa nabii, hebu njoo kidogo.
Samia.
Kimbia hapa.
Tuanze darasa sasa hivi hapa. Darasa.
Ana darasa lake kabisa, anakuwa anawafundisha, alafu wana maombi ya muda mrefu kwa ajili ya hawa watu.
Yetu darasa la makomando. Na vina tuzijue siri. Na vina si tuzijue siri.
Ah, ni ya wamama. Kuna mambo mengine anafundisha namna ya kuwakaba nyinyi ili kusudi msije mkasumbua. Yeye ana maombi ya wamama. Kuna siri zingine anaambia wamama tu.
Tuwe makomando.
Unakumbuka shule tulivyokuwa baba?
Makomando anajua kudive na
Eh?
Ulikuwa unahudhuria hadi ibada za mama.
kuzikwepa.
Eh?
Kuzikwepa.
Eh.
Tuwe tunahudhuria.
Ni maombi ya wamama. Njoo mama, njoo mama, njoo, njoo mama. Nataka nikupe mtu.
Mama, darasa lianze hapa mtandaoni tuwe tuna nanili.
Mtandaoni vinatolewa vitu vya kawaida, lakini kuna vitu vingine vya ndani wanajifunza.
La WhatsApp. Yaani mimi
Wanajifunza kwenye group lao la WhatsApp.
lile la WhatsApp mimi naweza nikawa namuandalia. Nitakuwa nakuandalia kwenye group lile la WhatsApp.
Njoo mami.
Nitakuwa natengeneza mazingira mapema. Ngoja atupe vionjo hapa kidogo.
Kwa sababu kuna watu hapa wengi ambao ninawaona hapa wana changamoto ya mahusiano.
Waweke kwenye grupu lao.
Na mimi mama unajua niweke nitakuwa nakusaidia
We ni mama.
Hamna vijana, hapana.
kuwa na nitakuwa nakusaidia kuwa na wao.
We mama.
Kwenye hilo group ni la wamama tu.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
We ni
Wewe. Sasa nei. Ya bado ananisikia.
Ndiyo mtumishi.
Nataka sawa. Nataka kwa sababu kwa habari ya mahusiano, mama hapa ana group lake la mabinti ambao wanaomba kwa ajili ya wachumba na kwa ajili ya ndoa.
Ndiyo mtumishi.
Unaonaje akikuweka kwenye grupu hilo? Unaona nini juu yake? Unaona nini mami? Karibu mwanaji. Ukifumba macho unaona, ukifumbua macho unaona. Mungu amekupa neema ya ajabu.
Naona tumbo lina shida.
Tumbo. Tamka kwa sauti mama, jiachie. Jiachie, na mimi niko hapa, tutawaombea wote. Wengine huku tumewa neglect kwenye simu hii. Huyu official Malisi alikuwa huko.
Linauma mpaka kwenye uti wa mgongo.
Naona maumivu kuja
Margaret.
sio katoka.
Amna, yani mtandao leo unakuwa unatusumbua.
Uko chini sana.
Mtandao uko chini.
Margaret,
Abe,
ninaona mpaka maumivu kuja kwenye mabega, kuja kwenye uti wa mgongo.
ndiyo nayapata ya maumivu.
Lakini pia mkono wako wa kushoto unakuwa unaleta maumivu kuanzia kwenye kiganja mpaka kwenye kiwiko.
Ndiyo.
Na pia miguu yako huwa unaisikia inakuwa kama vile ina maumivu ya mbali, inakuwa kama vile inawaka moto.
Kweli.
Zungumza.
Namna hiyo utatuma message inbox. Unanitumia message inbox alafu unaandika na namba yako na iforward kwa mama, atakuweka kwenye group. Umeelewa maelekezo hayo?
Ndio.
Aha. Kwa hiyo unaingia tu inbox unasema.
Shamba. Okay.
Prophesy
Nani huyo? Shamba, shamba, shamba. Shamba. Ni Mariamu Shamba.
ni huyu hapa.
Halo,
Sijui ndo Elias.
Ni nani?
Nakusikia mami.
sauti na ili ilitoka.
Okay, pole.
Asante.
Habari za hapo nyumbani?
Habari za nyumbani ni njema.
Ya, kwa maana nashangaa naona vitu vingi mno juu yako, lakini mambo yako wewe kuna kitu kimetoka kwako. Na that's why umekuwa ni mtu wa kustruggle. Hakuna mtu ambaye ana struggle alafu hategemei kupata mafanikio kwenye anako struggle. Kila mmoja huwa ana struggle, anaamini kwamba ana struggle kwa faida, struggle kwa hasara.
Ni kweli,
Sasa wewe umekuwa ukistruggle lakini kiwango cha ufanyaji kazi wa kwako, bidii unayoonyesha hailingani na matokeo.
ni kweli kabisa.
Sasa leo tutaenda kukata kila connection ambayo
Amen.
inatengeneza mfumo wa
Ameshakuwa mtu mzima sana, ameshastaafu, ana miaka kama 70 sasa.
Ya, anapata changamoto ya miguu.
Miguu hadi kichwa anakuwa anasikia kama pana huku upande huu wote anakuwa anapata shida, kama kuna yani kuna hali fulani ya msisimko anakuwa anaisikia kwenye huu upande, anakuwa anapata changamoto. La kusa maradeste rido kosikirianda hazaya ikababa shantara ya deste ledra. Bwana Yesu atamgusa mahali kule aliko,
Amina.
ya atamgusa. Lakini jambo jingine, ngoja nirudi kwako sasa.
Ndio,
Lakini kabla sijasahau, tutaomba kwa habari ya Paulo, maana hii ni serious case, anapita kwenye hali ambayo kidogo inamsumbua.
ndio,
Tutaomba kwa ajili yake.
sawa.
Umewahi kujiuliza kwa nini unapata changamoto kwenye eneo la mahusiano?
Inanisumbua sana, yani inaniumiza. Yani baba, nikikwambia nishaomba sana, sasa imefikia nimesurrender, nimemwachia Bwana afanye.
Aha. Naona wa kwanza, naona wa pili, naona wa tatu. Actually naona kuna watu wengi hapa katikati wamepita kwenye maisha yako, lakini wengi walikuwa wanakuja ni kama wanaonyesha matumaini, lakini baada ya muda wanakuacha. Na kikubwa kwako ambacho kinaleta changamoto ni kibali.
Ndio,
Kibali. Kibali.
ndio baba.
Na ndadhazo unakuwa unapata changamoto ya namna hii. Tutaomba kibali kitarejea.
Amina baba.
Unataka Mungu afanye jambo hili lini kwa habari ya ndoa?
Baba, hata mwezi huu tu.
Aha.
Na nilitaka kujua kama ambaye niko naye ni mtu ambaye ana malengo na mimi, ananipenda kweli au hanipendi.
Kwa wakati huu hauko kwenye mahusiano.
Mwango mkondo.
Nipo
Uko serious na hayo mahusiano.
kwa upande wangu, niko very serious, more than serious.
Na yeye
Sasa moyo wa mtu sasa babu huwezi kujua, ndio maana nimesema nataka confirm kama yuko serious au kwa sababu ya kibali ambacho umeniambia siko nacho, ndio hivyo tena.
Bwana shamhudumia huyu.
tutakapoomba kwa habari ya kibali, Mungu ataachilia kibali juu yako. Kwa sababu hata unapozungumza kwa habari ya huyu kijana, Yesu anaonyesha anakupenda. Lakini kuna mazingira fulani hapa naona tutaomba. Si unampenda, umesema kuwa unampenda, unatamani uwe naye.
Ndio sana.
Tutaomba leo. Alafu ndani ya wiki hii
Ndio baba.
la masanta rabaya gazete le derebo kusika. Ndani ya wiki hii
Ndio baba.
atakusumbua sana.
Amina baba.
Lakini si hajaenda nyumbani.
Ndio baba.
Unataka aende nyumbani.
Ndio.
Tutaomba ataenda nyumbani.
Amina.
Unapafahamu Bukoba?
Ndio.
Bukoba unapafahamu?
Napafahamu. Ndio.
Lekoza mandala de rebekosika. Naona Bukoba.
Ndio, napafahamu.
Lekusha mahantara ya desterida kusika. Mmeo pia ana connection gani na Bukoba?
Hapana, yeye ni mtu wa Moshi.
Ni mtu wa Moshi.
Mtu wa Bukoba ni yeye huyu.
Mimi ndo na connection.
Maana wakati naongea kwa habari ya Bukoba nikawa namuona pia na huyo kijana.
Masakatarabasa.
Mimi ndo na connection mimi hapa.
Kuna kitu gani Bukoba?
Aliko sasa. Mariam Saidi.
Kwamba
Ni kwao na baba.
ni kwao na baba.
Ndio.
La koza para ya desterede.
Nimewa-invite hapa
Weka mkono kifuani, alafu nataka nitamke maneno machache sana
Lekoza Barana Mazia Pado Bahara.
juu yako na juu ya Paulo. Nataka nitamke juu ya Paulo
Mjomba wangu.
ya na juu yako, lakini pia nataka nitamke na juu ya eneo la ndoa ya kwako.
Manto Rabasha.
Amina.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambao umemleta live siku ya leo.
Okay.
Nia kubwa Mungu ni umekusudia kufunua mambo haya ili umsaidie na umtoe katika kifungo chochote ambacho amefungwa kwenye maisha yake.
Day. Okay.
Ninaweka moto wa Roho Mtakatifu juu yako, nguvu yoyote ya adui kakuachie kuanzia leo.
Shadaina Masia Barana. Wewe unasema unasumbuka na
Mungu anasema, je, ukitenda vyema utapata kibali. Ninaomba rehema ikiwa kuna sehemu yoyote jambo lolote halikufanyika sawasawa na mpango wa Bwana.
Upo kwenye mahusiano?
Hello?
Halo?
Ndiyo,
Upo kwenye mahusiano? Mahusiano yako yanaendaje?
ndiyo, hayako sawa.
Hayaeleweki. Okay. Ngoja tuombe kwa habari ya mahusiano yako. Mungu akusaidie na Mungu awafungulie milango. Tutakuombea kibali. Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali.
Amen.
Kwa sababu nchi ya mahusiano inatakiwa watu wote wawe wana participate wote. Sio mmoja ndo anakuwa nanili, yani kama vile anakuwa ndo mvuta kamba.
Kama asikia.
Yani analazimisha Hausikii?
Nilikuwa nataka kuongea.
Okay. Ulikuwa unasema
Ndio, nilikuwa nasema hivi, mahusiano yangu mimi nilikuwa nayo, yani mwanaume wangu kwa sasa na mwanamke anaishi naye, lakini anasema yeye hanipendi.
Sasa yaani ni mume wako afa anaishi na mtu. Ngoja tuombe Mungu afanye jambo. Mungu afanye mapenzi ya Mungu ya kwenye hilo jambo. Mlianza mkiwa mnaishi naye nyie, wewe hapo.
Sio alikuwepo, nilimkuta, ila alikuwa ametoka, yuko nje anafanya kazi nje za nchi huko
Huyo mama.
tangu amekuja na mwezi wa 4.
Huyo mama.
Ndiyo, ni dada, sio mama, hajamuoa ila alienda tu kumtambulisha, hajamtumia hata.
Sawa. Ngoja tuombe tu mkono wa Mungu, lakini kwenye swala kama hilo maana yake huyo kijana pia naye kinachomsumbua ni swala la pesa. Ni swala la fedha. Ndicho kinachomsumbua. Ngoja tuombe Mungu awafungulie milango ya pesa kwa habari ya jambo hilo. Mungu awasaidie. Weka mkono wako kifuani, tuombe kwa habari ya hilo jambo. Weka mkono kifuani. Baba, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, Bwana Yesu, tunatamka kwa ajili ya mtumishi wako.
Masanta raba ya deserede kushikiriande rede saikataya.
Mungu, tunayaombea mahusiano haya.
Mungu, achilia neema yako juu ya mtumishi wako, achilia mkono wako Yesu Kristo, mfalme wa utukufu.
Bwana Yesu, mapenzi yako yatimie sasa katika jina la Yesu. Baba, hebu tenda kati yao, mfungulie huyo kijana milango ya uchumi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mungu, ukarejeshe amani tena juu ya mtumishi wako, ukarejeshe Jehova mahusiano yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, asiende kwa sababu ya fedha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natamka kibali, tunaomba kibali juu ya mahusiano hayo, neema yako ikapate kudhihirika juu yao.
Baba, mfungulie milango ya fedha, maana imeandikwa fedha ni jawabu la mambo yote. Mtetee Jehova, umsaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
La zakaraya desereketira bagazanta makazote teriabaya desteribokosia likababa shantarayadea maradosa kaparana sikiria ndeteribokosika katika jina la Yesu.
Neema yako ikadhihirike juu yake. Ninaomba mkono wako Jehova ukaonekane katika jambo hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, onekana sasa. Wewe hebu utanitafuta inbox, maana haya masuala mengine takuombea, utanitafuta pia inbox. Wewe ambaye unasumbuka na tumbo lakini pia na masomo yako.
Namba yako napata
Namba. Okay, hii namba utatafuta baadaye. Nataka tutoke sasa hivi. Namba hizo hapo, tunataka tutoke sasa hivi. Unabii wako umekatisha. Huyu amekuja huku shamba, amekuja huku. Uliokuwa unamtabiria huko. Wewe ambaye uko na shida ya tumbo, wewe utanitafuta, maana yake kuna vitu vingine ni ushauri. Tunataka tuongee, lakini pia kuna vitu vingine kupa ushauri. Wewe ambaye uko na shida ya tumbo, slash okay, weka mkono wako tumboni. Nataka niombe kwa ajili yako, tumbo lako na masomo yako. Karaba ya ndamazia koraba hadostina vada. Huyu ulikuwa unaongea naye, suluhisha ulikuwa umemwombea.
Ndio umempandisha
Shala basi. Ndio hapo, ngoja tu. Wewe umerudi tena nani? Nataka tuombee watu wengi shida ya okay. Huyo sasa wewe uliyekuwa na shida ya tumbo, weka mkono wako tumboni. Huyu hapa. Wewe uliyekuwa na shida ya tumbo pamoja na masomo, weka mkono wako tumboni, alafu tutafungua kila kitu.
lakazantaya barados.
Maandiko yanasema katika tumbo lake kutatoka mito ya maji yaliyo hai. Mungu akafungua hilo tumbo lako. Tutaombea pia na maswala tumbo, lakini pia ninaona kitu tena cha mahusiano. Ngoja tukiombee hichi kitu. Naona tumbo, ninaona mahusiano.
Amen.
Alafu ninaona kuna kipindi hiki ambacho ninaona kuna neema za Mungu zinataka kuja kwenye maisha yako. Sijui kama unatusikia vizuri.
Kusikia baba.
Ya, Kuna kipindi hiki ambacho kuna neema ya Mungu inataka kuja kwenye maisha yako. Ninaona jambo hili katika ulimwengu wa roho.
Prophesy.
Lakini ninaona issue ya mahusiano, alafu ninaona jambo jipya. Ninaona mahusiano, ninaona maana yake Mungu anazungumza kwa habari ya mahusiano.
Mm.
Ninaona kama mahusiano, lakini naona mwanzo mpya katika jambo hili.
Mm.
Ninaona mahusiano, ninaona mambo, ninaona jambo jipya.
Ndio.
Karabo sia manda rabashakate.
Zekia.
Bwana anataka tuombe pia kwa habari ya mahusiano katika maisha yako, maana kuna kitu Mungu anataka afanye katika miezi hii, katika siku hizi. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya.
Amen.
Na almost kuanzia mwezi wa 5 kuna mabadiliko yameanza kuonekana katika masuala la mahusiano. Kuna vitu vimeanza kuonekana.
Mm.
Mungu anataka kubadilisha. Mungu anataka kutenda kitu katika maisha yako. Sijui kama unanifuatilia. Naongea haraka haraka kwa sababu ya muda. Unatufuatilia? Miss Lecho, sijui ni Miss Lecho. Miss Lecho mtandao wake upo chini. Miss Lecho, ngoja tukuombee, weka mkono wako tumboni. Kuna vitu Mungu anataka kuvifanya na kuleta katika maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu namwombea Lecho.
La koza para ya desele brigado katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu, neema yako juu yake. Ninalifungua tumbo lake, ninaombea na masomo yake.
Mungu, achilia neema yako juu ya watumishi wako, achilia uweza na nguvu zako juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, akawe mzima na neema ya Kristo akaonekane juu yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, vikafunguke kuanzia sasa hivi. Maumivu ya tumbo toweka kwa damu ya Yesu. Maumivu ya tumbo toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
La paraya gazate ribokoshika likasankantaraya dea ridose kitarabaya deshi karabasakatarabayade lekia bahazo kushamani redokoshika lemazo kaparade telebrigadosh
Maumivu ya tumbo toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, usipate shida tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya mtumishi wako. Ninaombea pia eneo la mahusiano, Mungu mtendee muujiza.
lejakaya bahazantarayadea likorobokora bayazata melizo kusha paradese lia kanta baradea mendere koza karayade rezekusha karabada katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth likababaradesteredeko.
Ninaondoa kila roho ya mambo kujirudia mabaya katika jambo hili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mtendee muujiza. Mpe neema katika masomo yake. Yesu, mkono wako ukawe juu yake, ukamvushe katika yote, ukampe kushinda na kufaulu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Miss Lecho, tunaona mtandao wako upo chini.
Nasikia baba ulikuwa unasumbua.
Mtandao ulikuwa unasumbua. Nilikuwa nasema kuna vitu, kuna issue Mungu amesema niombee. Issue, kuna mambo mawili. Ila most yameanza kuanzia, naona vitu vimeanza kuanzia mwezi wa 5. Ninaona yes. Wewe African Princess tumekuinvite, lakini sijui mtandao wako uko na shida. Nilikuwa nasema hivi Miss Lecho. Okay, mtandao wako uko chini. Nilikuwa nasema hivi. Kuanzia mwezi wa 5 ninaona kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa vinafanyika na Mungu ambavyo anataka kuviletea mabadiliko. Ninaona umestaka kwa habari ya masomo, lakini ninaona pia eneo la mahusiano. Mungu anataka kufanya mabadiliko kwenye hilo jambo, maana ninaona kuna vitu vipya vinataka kuingia hapo.
Amen.
Ninaona kwenye haya maeneo mawili. Maana nimeona 5, nikaona 2, nikaona 8.
Prophesy.
Kwa Mungu akawa ananiambia kuna vitu vinaenda kumove kuanzia ule mwezi wa 5. Kuna vitu vimeanza kutokea kwenye maisha yako ambavyo vingi vimeanza kuleta sitofahamu, lakini Mungu anasema anabadilisha. Kufika mwezi wa 5 katika hayo mawili, mambo mawili, Mungu anaenda kubadilisha na kila kitu kinaenda kuwa sawa. Na kwa habari pia ya mahusiano, Mungu anataka kuyafix. Mwezi wa 8 ninaona Mungu anataka kuleta kuna mtu ninaona connection mwezi wa 8.
Mm.
Almost kwenye issue pia ya mahusiano, maana ninaona kuna mahusiano, lakini mwezi wa 8 ninaona kuna Mungu anataka kuleta kitu hapo.
Prophesy.
Jiandae kwa ajili ya mwezi wa 5. Kuna watu wanatuma message WhatsApp. Sasa tuna Mungu akufungulie milango, lakini kiuchumi pia tunataka watu wabarikiwe pia kiuchumi. Akusaidie kwenye masomo yako, tumeyaombea. Tumeomba na hilo tumbo. Kuanzia sasa hivi tunavyoongea, hilo tumbo halitauma tena.
Amen.
Kwa jina la Yesu, kama Mungu aishivyo na roho yake ishivyo.
Amen.
Tumbo hilo linakoma sasa hivi, lisikusumbue. Na habari ya menstrual period yako haitapata shida kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Usipate changamoto katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Angalia tumbo lako hilo ambalo unasema linakusumbua.
Okay, African Princess, African Princess, sijui kama uko hapa. Mazoko Prahada. Kuna namba nimeiweka hapo. Okay, mtu anaweza akatafuta. African Princess, naona huyu hapandi. Huyu kuna huyu ni Grace sijui Shamba Boy, anaita Shamba Boy ni Grace. Ulikuwa unazungumza naye.
Shamba gelo, shamba gelo baba.
Shamba Girl.
Ah, okay.
Hey, mambo ni mengi. Okay. Ay, ay, ay.
Ndipo baba alikuwa ananitabiria hapo, unaona kwenye ile nanili akaunti nyingine ikawa imekata,
Okay, endelea naye. Okay.
Okay.
alivaa t-shirt ya mistari, alikuwa ananiambia kwa habari ya Bukoba. Kwa hiyo mawasiliano akawa amekata kabisa.
Ya, yupo hapa. Yupo hapa.
Okay.
Yupo.
Unanisikia binti?
Tufunge.
Nakusikia baba.
Natamani